Ni kijiji cha Kibumbwi kilichopo katika mkoa wa Kaskazini Unguja kinachokadiriwa kuwa na wakazi wasiopungua 250, kaya 47 ndani ya shehia ya Upenja. Kijiji ambacho kina historia ndefu ya kukosa huduma muhimu kama vile elimu, afya, maji safi, barabara na umeme. Leo hii tukiangalia katika kijiji hiki inaonyesha wazi nyuso za furaha kwa wakazi wa Kibumbwi ndani ya serikali yao ya awamu ya 8 mara baada ya makamo wa pili wa rais wa Zanzibar Hemed Suleiman Abdullah kuamua kuwafikia wananchi wa Kibumbwi licha ya ugumu wa miundombinu ya kufika hapa. Baada ya kusikiliza changamoto hapa, makamo wa pili wa rais ikamlazimu kutoa maagizo kwa kila sekta husika kuhakikisha wanazipatia ufumbuzi changamoto hizo ili kuhakikisha kuwa wananchi hawa wasiwe mbali na huduma za kimaendeleo ndani ya serikali ya awamu ya 8.
Wakuu wa taasisi tutakaosimama hapa tutasema kitu ambacho kinatekelezeka na cha ukweli. Hatutaki ubabaishaji ile A, E, I, hapa si pahala pake. Lazima tuwatumikie wananchi na wananchi wenyewe ndo hao. Kwa hiyo kabla hujaanza kusema, niombe sana kila atakayesimama hapa aseme jambo ambalo linatekelezeka. Vinginevyo ukiahidi jambo hukuweza kulitekeleza, tunachukua hatua. Na hii ndio kasi ya serikali ya awamu. Ukiahidi uongo jambo hukuweza kulitekeleza bila sababu ya msingi, sisi kawaida yetu tunachukua hatua.
Baada ya maagizo haya, shirika la umeme Zanzibar ZECO liliwahakikishia wananchi wa Kibumbwi kuwapatia huduma hiyo muda mfupi tu baada ya agizo hilo.
Mheshimiwa, kwa upande wa suala la umeme, ni kweli tumeona kijiji hichi kiko nje kabisa ya eneo ambalo umeme umefika na ni haki yao kupata nishati hii ya umeme. Kwa upande wa kwetu ZECO, kwa bahati nzuri tumesha kufanyia utafiti, ni tathmini kijiji hichi, na tumeona kwamba ili umeme ufike hapa zitahitajika kiasi cha shilingi milioni 100,400,000. Mheshimiwa, pesa hizi zote zitatolewa na serikali kupitia shirika la umeme, na shirika la umeme linatoa ahadi kwamba umeme utafika jijini hapa ndani ya kipindi cha miezi mitatu. Hiyo ni ahadi, mheshimiwa. Lakini tu kuna changamoto, kuna challenge ambayo hii lazima tukae na wenzetu wa mkoa na wilaya ili umeme uweze kufika hapa. Hapa lazima tujenge umeme wa high tension, umeme mkubwa ambao utapita kwenye maeneo ya miti. Miti ile itaathirika. Sasa hapa tusaidiane. Serikali itatoa fedha zote hizo milioni 100. Wananchi watusaidie ile miti iliyopo ili tuweze kuleta umeme huu. Tukifanikiwa hilo, ndani ya miezi mitatu umeme utafika, mheshimiwa. Asante sana.
Siku chache tu baada ya shirika la umeme Zanzibar ZECO wanaamua kufika tena kijijini hapa, na wanakijiji wa Kibumbwi wanafarijika kwa kusogezewa huduma muhimu ya umeme ili kukamilisha ahadi ya shirika hili walioitoa mbele ya makamo wa pili wa rais, kama ambavyo wanaelezea maafisa wa shirika la umeme.
Tumekuja huku kwa lengo la kuweza kutoa elimu kwa sababu kama tulivyoshuhudia kwamba hichi ni kijiji ambacho kwanza kilikuwa hakina hii huduma. Kwa hiyo kama ilivyo utaratibu wa shirika la umeme ni kuweza kufikisha hii huduma sehemu ambazo hii huduma haijafika. Hiyo ni jukumu letu na sisi tumelitekeleza. Huduma inahitajika sehemu nyingi, kwa hiyo kuhitajika kwake na maombi yawezekana yakawa yapo mengi, lakini sasa wanaofanikiwa huwa ni wachache. Kwa hiyo tumeweza kutekeleza kwa huku, mbali na kwamba lilikuwa ni agizo la kiserikali, lakini vile vile ni kama ni wajibu wetu kuweza kuitekeleza hii huduma na kuweza kuifikisha hii huduma huku. Sisi shirika la umeme tuna utaratibu wa kwamba pale sehemu ambayo tunapeleka huduma mara nyingi huwa tunafika kwenda kutoa elimu, kwa sababu unajua wakati mwingine wananchi wanaingia katika makosa, jambo ambalo wanakuwa hawalifahamu, hawajui chimbo labda linaanzia wapi, utaratibu afanye vipi. Kwa hiyo sisi tumekuja huku kwa lengo la kwamba kuja kuwapa elimu kwanza kwamba hii huduma imeshakuwepo, Sasa wana jukumu lao kuweza kuvuta, lakini sasa tunakuta kwamba katika kijiji hichi hizi gharama hadi zilipofikia hapa tumeweza kugharimu kiasi cha shilingi milioni 100, na kwa hiyo kuwepo kwa hii huduma na kuja kutokea labda wananchi kuweza kufanya hujuma inakuwa ni jambo la hasara, kwa sababu kwa hiyo tumekuja kuwapa elimu kwanza wao wajue namna gani ya kuweza kuunga umeme taratibu zile, lakini vile vile hata wakisha kupata umeme namna gani waweze kutumia vipi, watumie wachukue tahadhari katika hili umeme, swala zima la umeme. Lakini mbali na hilo kuweza kuwa walinzi wazuri wa miundombinu hii ya umeme, kwa sababu kama tunavyosema kwamba hii huduma huku haikufika kwa maana kwamba kila kitu kilikuwa ni bure tu, isipokuwa hivi vifaa ambavyo vimetumika ni vimenunuliwa kwa gharama kubwa sana.
Wataalamu wa umeme wanatoa elimu juu ya matumizi sahihi ya nishati hii kabla ya kuanza kuitumia, wakilenga kuwajengea uelewa wananchi hawa ili watambue usahihi wa nishati hii.
Mwananchi anatakiwa afike pale ofisini akiwa na kitambulisho cha Mzanzibari mkaazi au kitambulisho cha Mtanzania au leseni au passport book pamoja na picha moja ya passport size na shilingi 8,000 kwa ajili ya kuweza kufungua faili. Baada ya kusha kufungua faili, kuna watu wetu maalum, watu wa upimaji surveyor, watakuja huku katika maeneo yenu kwa ajili ya kuja kuangalia na kutengeneza gharama, tathmini ya kiasi gani mwananchi aweze kulipa ili aweze kufungiwa huo umeme. Masafa yanapokuwa makubwa zaidi, bei nayo inakuwa kubwa zaidi. Ingawa sasa hivi bei kidogo tumeshusha ya umeme, kila mwananchi anaungiwa umeme kwa shilingi 200,000 kwa masafa ya mita 30. Lakini itakapozidi zaidi ya hapo, kuna hesabu ya nguzo ambayo nayo baadaye inakuwa inafata. Kwa hiyo surveyor anapokuja, yeye ndiye atakwambia kiasi gani ulipe kulingana na masafa ambayo unapeleka ile huduma. Kwa hiyo tuhakikishe ya kwamba wale ambao watakuwa wapo tayari wanakuja pale ofisini na hivyo vitu ambavyo nimevitaja ni kitambulisho, picha moja ya passport size na shilingi 8,000. Na ni makosa kwamba wewe umekuja ofisini alafu kwamba mwenzako anakuambia chukua kitambulisho changu ili uweze kuja na mimi unifanyie hilo swala la usajili. Ni makosa kwa mujibu wa utaratibu. Kwa sababu unapofika ofisini kuna masuala ambayo utaulizwa na mtu ambaye kazi yake ni kukujazisha wewe fomu. Atakuuliza mtaa ambao unatoka, atataka namba zako za simu, namba ya kwako na ya mtu wako wa karibu, ili ukikosekana wewe basi apigiwe mtu wako wa karibu, ili watu wetu watakapokuja iwe rahisi kuweza kufika katika ile eneo husika na mtaa husika. Ili uwe mtumiaji wa umeme bora, unatakiwa kubana matumizi yako kulingana na kiasi kipato chako ulichokuwa nacho. Usishindane na mtu kwamba huyu mwenzangu yeye amejenga nyumba yake, kaeka makuka, kaeka mafriza, lakini wewe uwezo wako mdogo. Kila matumizi yanapokuwa makubwa, halikadhalika ndio vile vile matumizi yako ya kununua kutumia pesa yanakuwa makubwa zaidi. Kwa maana ya kwamba unahakikisha kwamba mnatafuta balbu, ziko balbu siku hizi zile ndogo wanaita energy saver, ambazo moto wake ni mdogo, kuna watts 5, watts 9, ndio balbu ambazo zinafaa kutumia kwa sababu hazichukui umeme mwingi. Hata mafriji mnapokwenda kununua nayo mwe makini kwa sababu yametofautiana kiuwezo. Mashine inapokuwa kubwa kwenye friji alikadhalika nayo vile vile itakuwa inakula umeme. Kuna wengine Mwenyezi Mungu atajalia uwezo atanunua makuka vile vile, nayo mhakikishe kwamba yale pia yanakula umeme. Kuna pampu za maji zinakula umeme. Sio kwamba msitumie, mtumie, lakini mkijua tu kwamba ni vitu ambavyo vinatumia matumizi makubwa, ili kuja kuondosha ile lawama baadaye kwamba mita yangu mimi nimenunua umeme jana shilingi 5,000 lakini leo umekwisha. Lakini huangalii kwamba matumizi yako yamekuwa makubwa zaidi kulingana na uwezo wako wa kifedha.
Umeme ni chachu ya maendeleo, lakini ukitumia bila ya kuchukua tahadhari huweza kuleta athari katika jamii. Usalama wetu katika matumizi ya umeme tunaulinda vipi?
Sasa wakati mwingine tunatakiwa tujitathmini na sisi, je, zile fitting zetu tulizofanya ziko vizuri? Kwa sababu ubaya ule wa fitting ndio unaopelekea wakati mwingine zile shoti kuweza kutokezea.
Na mwenzangu amezungumza hapa, tunatakiwa tuzifanye taratibu kila baada ya muda. Kwa hiyo hizi tahadhari hizi za kwamba tuwe na hadhari katika swala zima la matumizi ya umeme, na hadhari nyingine ni kwamba wakati ambapo unapotumia vifaa vya umeme, epuka sana mikono yako ile unayoshikashika kuwa na maji maji ile. Mkono ukiwa na maji, na ndio maana hata mtu akipatwa athari ya kunasa kwenye umeme, ameganda ule unataka kwenda kumuokoa, basi hutakiwi umkamate tu kwa mkono hivi. Hata kama utamkamata kwa mkono, basi tafuta tambara uweze kuweka mkononi, ndio ndipo umvute. Tena lililokavu, sio lililochaba. Au tafuta jiti, lakini hilo jiti lenyewe unaambiwa nalo lisiwe bichi, kwa sababu kitu kibichi ndio ile maji maji unakamata umeme. Tafuta jiti lililokuwa kavu, msukume hapo aliponasa. Kwa hiyo nyote mtabakia kwa salama. Sasa yawezekana kwamba ile line umempelekea mwenzako, umepitisha chini kwa chini, hatima yake kaja kasababisha athari. Mtu kachimba, kuna siku hajui pana waya, ushamua mwenzako. Kwa hiyo hizi tahadhari tuzichukue. Utaratibu haitakiwi, kila nyumba inatakiwa iwe na mita yake wenyewe. Ile kumpelekea jirani yako, kumpelekea ndugu yako labda waya ule akaunga taa ndani kwake, kisheria ni kosa.
Wananchi sasa wamejawa na furaha kuona huduma hii imefika hapa, na hawakusita kueleza hisia zao pamoja na kuuliza masuala juu ya matumizi ya huduma hiyo.
Kutoka tulikuwa tuwa mbali sana, kwa sababu hali yetu umeme hakuna ilikuwa, lakini hivi sasa umeme tushakuwa nao. Kwa hivyo tutaifanya hii fursa iwe nzuri zaidi kwamba tuitengeneze majumba yetu, tutile ndani ya umeme, tutile umeme. ZECO nawapongeza sana kwa kazi yao walioifanya nzuri sana, kwa sababu wameitikia wito wa serikali. Wameifanya vizuri sana kijiji hiki kuking'arisha kwa kipindi cha muda huu.
Yaani tumenufaika na mradi kutuletea hapa kampuni ya ZECO kwamba tutafaidika na mambo mengi kabisa. Kwanza kuhusu maji, kuhusu kilimo chetu, tutakuwa hatuhangaiki umwagiliaji, utakuwa uhakika na maji yetu tunapata uhakika na huduma mbalimbali kuhusu huduma za umeme. Kwa hiyo nafurahi, tutafaidika sana.
Kwa upande wake, Sheha wa Shehia ya Upenja anaahidi elimu waliopatiwa wataifikisha kwa wengine ili uwepo umakini katika matumizi.
Anatoa shukurani za dhati kwa niaba ya wananchi wa kijiji cha Kibumbwi kwa shirika la umeme ZECO kutufikishia huduma ya umeme tena kwa haraka. Ninaweza kusema ni baada ya kuja ziara makamu wa pili wa rais, ndani ya mwezi mmoja tu huduma imekamilika yote, transformer, waya za kwenda mitaani zote zimefika, na umeme katika kijiji chetu cha Kibumbwi utatusaidia sana, kwa sababu kwanza tuna skuli, halafu tumeahidiwa tutajengewa na hospitali, na hospitali umeme ndo mahitaji makubwa sana. Kwanza mimi natoa shukurani zaidi kwanza kwa wafanyakazi wa ZECO kuja kutoa wao elimu kwanza, na mimi na wananchi walivyojitokeza, na tutazidi kujishajihisha kuelimisha zaidi, kwa sababu umeme tunajua ni moto mara moja. Kwa hivyo tutasisitiza na tutachukua jukumu kubwa la kuzidi kuelimisha wananchi wa Kibumbwi kuhusu huduma za umeme na matumizi yake.
Sema kidogo tunatenda zaidi. Ni imani yangu ikifika mwezi wa Machi hapa, mwezi wa Aprili hapa, Kibumbwi kuwe na umeme, Kibumbwi kuwe na maji, Kibumbwi kuwe na barabara. Kibumbwi oye!
Ni siku ya furaha kwa wakazi hawa waliokosa huduma zote muhimu kwa muda mrefu. Sasa leo shirika la umeme Zanzibar limetekeleza jukumu lao la kufikisha malengo ya serikali ya awamu ya 8 inayoongozwa na Rais Dr. Ali Hussein Mwinyi ya kuwafikia wananchi wote kimaendeleo. Heko shirika la umeme Zanzibar kwa kufanikisha na kutekeleza ahadi yenu. Ni wazi kabisa kuwa sasa mmefungua milango ya huduma nyingine kufikishwa hapa.
Heko kwa awamu ya 8 ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Hii ni kweli ZECO mpo kung'arisha maisha yetu.